BMG pamoja daima.
Kaunda oye! Wanafahamu kule Maisome, kule kijiji cha Kanoni kule wanatumia sola, hawatumii gridi, lakini wote ni umeme, na serikali imefadhili, imeweka wakandarasi wawafikishie umeme kwa sababu gridi haijafika. Nalo nimeona nilitolee maelekezo hapa kwamba umeme wa Maisome wa sola na umeme wa gridi na umeme mwingine wa maji au umeme wa gesi au umeme wa makaa ya mawe au umeme wa upepo, gharama ni zile zile kwa wananchi. Wananchi hawatakiwi kutozwa bei ama ya kuingiza umeme ama ya kutumia umeme tofauti na wananchi wa maeneo mengine. Gharama zote za umeme kwa nchi nzima ni sharti zilingane. Kaunda oye! Nimekuwa nikipata kero na malalamiko ya wananchi wa Maisome kwamba wao wanalipa kwa unit shilingi 3,500 kwa unit, mara 2,500 kwa unit, mara 1,500 kwa unit, mara shilingi 500 kwa unit. Haiwezekani, halikubaliki. Na hilo ni kinyume kabisa cha utaratibu wa usambazaji umeme vijijini na umeme kwa wananchi. Ninyi wananchi wote wa Tanzania wa maisha ya kawaida, wa maisha ya chini, wa vijijini, malipo yenu kwa unit kwa umeme mnaotumia ni shilingi isiyozidi 100 kwa unit. Shilingi 100 kwa unit ndio mnacholipa. Naomba TANESCO, REA na wakandarasi wote nchi nzima, awe mkandarasi wa sola, awe mkandarasi wa upepo, awe wa makaa ya mawe, awe wa maji au gesi, mauzo ya umeme kwa mteja mdogo mdogo kama sisi hawa wa kawaida ni shilingi isiyozidi 100 kwa kila uniti. Kwa hiyo anayetoza shilingi 101 ni kinyume. 101 yenyewe ni kinyume, au 100 na senti yenyewe ni kinyume. Sasa anayetoza 1000 kwa uniti ni makosa makubwa. Anayetoza 3000 kwa uniti ni makosa makubwa. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi tena kuanzia leo, na hii ni mara ya dufu, ni mara ya dufu kwa nchi nzima, kuanzia Maisome kote huko, Ukerewe, Biharamulo, Mafia na kote kote ambako wananchi wanatumia umeme wa sola au aina yoyote ile, iwe wa maji, wasilipe tena shilingi zaidi ya 100 kwa unit. Wasilipe hizo kwa unit. Na ninatoa ushauri na maelekezo kwa mkuu wetu wa wilaya na wakuu wote wa wilaya ya maeneo hayo, ikisikika kwamba kuna mwananchi amelipa 3,500 au 100 na senti au 2,000 au zaidi ya 100 kwa unit, naomba mhusika anayehusika akamatwe mara moja, akamatwe mara moja. Nimesharudia kauli hii, lakini naona watu bado wanapeta. Na leo nikipata mlalamikaji hapa hapa leo, nimeshaelekeza, nimeambiwa huyu anatoa, naomba JUMEME usogee hapa, sogea hapa JUMEME. Hao mnawaona ndio wanaosambaza umeme kule Maisome. Nimekuja hapa kwa sababu ya kero hiyo. Nimeletewa malalamiko na wananchi kutoka Maisome kwamba hawa jamaa wanatoza shilingi 3,000 kwa unit moja.
Ni kweli.
Ni kweli? Ni kweli? Eleza.
Mimi nimenunua umeme, kuna baba Some kwenye umeme wa pale Maisome, nimemnunulia umeme baba yangu mdogo shilingi 3,500 kwa uniti moja, kiasi kwamba watu wengi wameweka tu umeme ule kwenye majumba wakaacha kuutumia kwa sababu ya bei kubwa.
Ni kweli? Ni kweli?
Sasa si kweli.
Wewe mzee unadanganya?
Hapana, ni kweli.
Uniti moja kwa tatu. Mheshimiwa Waziri, sisi baada ya kikao chako cha mwezi wa 10,
Wewe unatoza ngapi sasa? Acha maelezo, ngapi unatoza? Leo hii, jana, juzi umetoza ngapi?
kwa sababu configuration zinaendelea,
Ngoja sema bei.
ilikuwa ni nusu 1750.
3,500. Wewe hebu sema wewe. 3,500.
3,500 mheshimiwa, huyo anadanganya huyo.
3,500. Kaunda oye! Magufuli oye!
Polisi weka ndani, chukua hawa. Chukua hapa, ondoa.
3,500 kuliko waliotoza.
Kaunda oye. Ngoja wakae ndani wakatoe maelezo. Kaunda safi. Kaunda oye. Wakae ndani wakatoe maelezo kwa nini wanafanya hivyo. Magufuli oye. Kaunda safi. Na ndiyo maana pia nimekuja hapa leo kukata mzizi wa nini? Wa fitina. Sasa kuanzia leo nisisikie hilo. Na meneja wa TANESCO, naomba sana kuanzia sasa fuatilia ni watu wangapi wametozwa 3,500. Nipate orodha yao, tuweke utaratibu watarudishwaje hizo pesa. Tuweke utaratibu. Magufuli oye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaweka utaratibu. Wale mliolipa hizo mtulie. Sawa jamani? Tutalifanyia kazi, tupate orodha, halafu tuweke utaratibu unaoeleweka. Kaunda oye.
BMG pamoja daima.